Hawa ni Simba Sports Club ambao wameshachukua medali zao za mshindi wa tatu, na baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union Simba waliondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini wamerudi jioni hii ama usiku kuja kuchukua medali kisha kurudi kambini kuendelea na taratibu zingine. Steve Mukwala huyo hapo akiwa naye ameshabeba medali yake. Fred Michael Kublan, Awesu Awesu Jagwa naye yupo hapa pia. Valentine Mashaka Mashaka huyo hapo na nyota wengine. Jean Chazewa akiwa naye tayari ameshafanikiwa kupata medali yake. Joshua Mutale Udos yupo hapa pamoja na kundi zima la wachezaji wa Simba Sports Club ambao tayari wamekwisha pokea medali za mshindi wa tatu. Shomari Salum Kapombe, Kelvin Kijiri nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua medali za mfungaji wa goli ni Karabaka ambaye amefunga goli kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Edwin Balua yuko hapa, lakini wa mwisho ambaye anamaliza kikosi hichi ni Ladack Chasambi, naye akiingia kwenye usafiri baada ya kuchukua medali za mshindi wa tatu wa kombe la ngao ya jamii. Kwa namna hiyo ndio hivyo ambavyo Simba Sports Club waondoka uwanjani baada ya kuchukua medali za mshindi wa tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye michuano ya ngao ya jamii. Golikipa Musa Kamara ambaye anaonekana kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Simba sasa kwenye eneo la goalkeeping, na yuko hapa. Kuna baadhi ya wachezaji pia ambao wanaondoka kivyake vyake kuelekea majumbani baada ya tukio hili kutamatika. Baada ya mchezo Simba waliorudi nyumbani ama waliondoka uwanjani, lakini wamerudi usiku tena kuchukua medali zao, ikiwa sehemu ya kutimiza wajibu wa kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Hiyo kidogo tutie maneno na wadau kufahamu kile ambacho wanaweza kutueleza. Bana, vipi hali?
Poa kaka, vipi?
Kama kawa. Bana, mgeuza nyuma, mgeuka nyuma kwanza, geuka nyuma.
Salama kabisa.
Timu tunayo. Ni kiboko hii.
Mwaka huu timu tunayo ndugu yangu.
Timu mnayo. Na timu yenyewe ndio hii inaondoka.
Mwaka huu timu ndio hii inaondoka. Vijana, kuna mtu pale miaka 33 unapomwangalia hapa tumesajili miaka 33 pale.
Mimi sijui.
Pale hamna 33 pale, pale 22, 21, 19. Ndio maana nakwambia timu tunayo mwaka huu.
21?
21, 22 mwisho 19.
Sawa sawa. Unaona ambavyo unaona chama lako unaridhika mkiwa kiwanjani vizuri kwa 100%.
Tena mwaka huu yani mimi na enjoy. Yaani mimi nilikuwa nimekonda mwanangu. Miaka mitatu nyuma nilikuwa nimekonda. Angalia sasa hivi mwanangu ananenepa kitambi.
Unanawiri.
Kitambi kinakuja.
Mbona kidari kinarudi?
Wewe si unaona kidale kinakuja, kitambi kinakuja mjomba. Yaani sasa mimi sina pressure. Yaani sasa mimi najua boli inatandazwa. Tunajua sasa hivi tunapima umri na tunaona sasa hivi umri unapopimwa.
Okay.
Aucho sasa hivi kapata mtu. Tunaona Aucho sasa hivi kazi yake kucheza faulo, kucheza na kina Budo. Sasa hivi mtu wa faulo tu. Yaani sasa hivi mimi nanawili, yani nang'aa. Wewe mwanangu mimi nilikuwa nimekonda ndugu yangu.
Pole.
Yaani nilikuwa nimekonda.
Pole na hongera kaka. Aucho kazi yake kucheza faulu kwenye mchezo ambao wenyewe mlipoteza.
Wewe umeona mara ngapi? Yaani umeona kwenye faulo tu, alikuwa hawezi kukutana na mtoto wa mtu Diblo, Fernando Hernandez. Yule mtoto yule tulikuwa tunamgombania na Barcelona. Sisi tukampata mara. Sisi tumempata moja kati ya mzigo wa maana. Wewe unafikiri kuna nini sasa hivi? Hapo hata furahia furahia tuna hii Azamu. Azamu hamna kitu. Hii Azamu wewe unaniambia timu sasa hivi ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sasa hivi mimi ningekutana na Azamu na watoto wale, mimi lazima ningempiga hata 7 leo.
Okay.
Ningempiga 7, hamna timu hapo ndugu yangu.
Azamu.
Hapo kuna timu. Azam na wachezaji watatu.
Nani?
Feitoto, Sila na yule namba 10 alioingia ndio nimemkubali. Jina sijamjua, lakini kuna mchezaji mmoja amevaa namba 10 ndio nakumbuka.
Lakini wengine wote?
Hamna timu hapo ndugu yangu. Hamna timu. Huyu namba 3 anaitwa Msindo sijui. Wewe unapoa pasi unataka sana kurudi nyuma wewe mchezaji sasa hivi. Hamna kitu. Leo nimemkataa kabisa. Leo nimemkataa. Na Kamiko leo nimemkataa, nimemkataa.
Bwana, hongera sana, nenda kapumzike, muda wako umeisha sasa.
Mimi nashukuru. Mimi muda wangu umeisha, nimeenjoy, nimeangalia watano wamechukua ubingwa, mimi narudi nyumbani.
Na mshindi wa tatu unalala kwa amani.
Lakini ila wakumbuke. Sisi mwaka jana tulichukua kombe hili. Alafu ligi kuu tukafanyaje? Tukakosa. Mwaka huu tumewachia makusudi sisi.
Ona wao
Kwa hiyo wanachukua sisi ligi kuu, tunachukua sisi.
walikuwa wana chao.
Ligi kuu hamna chao tena, sisi ndio ligi kuu yetu sisi ndugu yangu.
Sawa sawa. Bwana, hivi ni kweli mkichukua ngao ligi kuu mna chenu?
Nakushukuru.
Hizo ndoto za bunuasi tu siku zote. Hizo ni ndoto ambazo unaota mchana ukiwa umekula makande na hujanywa maji, ndio ndoto hizo unazoota huu mtani.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, mmefanikiwa kuchukua kombe la ngao ya jamii.
Hili ni kombe zuri sana, kombe tamu. Ujue raha ya kombe ulichukua na ulishike. Tena unalichukuaje kwa goli nyingi? Goli nyingi unamtandika mtu hata akilala usiku anaweseka. Jinsi ulivyomfunga.
Anapata hofu.
Yaani anapata hofu, yaani hata akiona ile jezi imepita tu.
Yaani hata kwenye ndoto akaona ile jezi kimevuli cha kile ndio imepita ile, anashtuka usingizini. Yaani kwa anaona kama ni mauzauza hivi, ni kweli. Sio mauzauza, ni kitu cha ukweli. Watu wanapigwa chuma ya kwanza, chuma ya pili, chuma ya tatu. Ujue Azam, nikwambie kitu kimoja. Azam kilichowakosti ni midomo. Umeona yule mtoto anajifanya sisi ndo wakubwa, mimi ndo mzaliwa hapa hapa. Unaambiwa siku zote usimdharau aliyokuzaa, aliyokulewa, awe baba yako mzazi, baba wa kambo, mama wa kambo, aliyekulea, usipende kumdharau mtoto. Siku zote anacholala nacho ni kinyesi tu, hela anaachiwa watu wazima, ndo kama sisi hawa wanalala makelele, sisi tunalala na kombe letu, tunaenda kuenjoy.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.